Tunasema mtu anapolala kisha akaota kitanda na juu yake kuna godoro au tandiko, na huyo mwotaji mwenyewe ni mwanamke tena mjamzito. Umelala umeota kitanda na kile kitanda juu yake kuna godoro, lakini pia wewe mwenyewe mwotaji ni mwanamke, si mwanamume, na wewe mwenyewe mwanamke wakati huo una hali ya ujauzito. Nini maana ya njozi hiyo inachokujulisha? Maana yake utazaa mtoto wa kiume, utazaa mtoto wa kiume biidhnillahi tabaraka wa taala. Yarhamukillah, Mwenyezi Mungu akukamilishie kheri na fanaka tele hiyo. Lakini pia tunasema ya kwamba nukta ya 10 ya njozi ya kuota kitanda, tunasema nukta ya 10 ya kuota kitanda, tunasema mtu anapolala kisha akaota kitanda kikiwa ndani ya nyumba lakini kile kitanda ulipokionea kwenyewe ni katika nyumba ya kiongozi. Kiongozi huyo mathalan waziri au mkuu wa mkoa au raisi au mbunge au gavana na wengineo katika viongozi wetu wanaotuongoza. Sasa ukawa umekiona kitanda katika hali za namna hiyo, basi na baada ya kuwa umeshakiona hicho kitanda, nawe ukapanda juu ya kile kitanda ukawa umekikalia ukawa juu ya kile kitanda ukalala pengine, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata cheo kikubwa sana maishani mwako. Maishani mwako utakuja kupata cheo kikubwa sana biidhnillahi tabaraka wa taala. Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie kila kheri. Lakini pia nukta ya 11 ya kuota njozi ya kitanda, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa yupo juu ya kitanda. Umelala ukaota ya kwamba upo juu ya kitanda na sehemu hiyo ni safi sana kabisa, haina taka aina yoyote, yani kama kumepigwa deki, yani nyumba safi kabisa, umeingia pale ukuta kuna kitanda. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utapata cheo, utapata utukufu, utakuwa na utajo mzuri kwa jamii na wanafiki pia, jamii ya wanafiki. Yani njozi hiyo wewe inakubashiria utapanda cheo, utakuwa na umaarufu, jina lako litatajwa sana, lakini pia na umaarufu wako utakuwa unasemwa sana kwa wanafiki ambao wasiopenda kuona mafanikio yako. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Yarhamukumullah, ndugu zanguni, leo pia niweze kuishia katika nukta hii ya 11 ya njozi ya kuota kitanda. Kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala, tutakuja kuyaendeleza nukta zingine na zingine za kuota kitanda kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Inshallah, mimi nikwambie tu ndugu yangu ya kwamba njozi yako ndiyo mali yako.